Utukufu na heshima na nguvu na mamlaka, maana wewe ni Mungu muweza, hakuna kama wewe Bwana, Mungu usiyefananishwa na yote. Wewe ni baba yetu na sisi ni kondoo wa malisho yako. Jioni ya leo katika jina la Yesu, ninaomba ukafungue macho ya mtu huyu anaenda kunisikiliza leo, ili akaweze kusikia kutoka kwako. Fungua macho yake ya rohoni leo, fungua macho yake ya rohoni leo, fungua macho yake ya rohoni leo Bwana, ili aweze kujijua na kujitambua katika ufalme wa mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu vizuizi vyote vilivyoandaliwa kuzimu ili asielewe neno lako. Ninavivunja kwa jina la Yesu. Kila roho rikatarakabo, every spirit of wandering mind, I come against you now in the name of Jesus. I pull you down right now in the name of Jesus. Shaka boshiki mokotorikataraba irakatarakaboshantara roko bobo shaka ya rabobo shaikanama. Imeandikwa, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka za giza na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo ambayo katika ulimwengu wa roho. Kuanzia sasa, katika jina la Yesu, ninavaa uwezo, navaa kinywa kisichobishaniwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaangusha ngome zote za kishetani, ninavunja vunja na kuharibu wakala wote wa kuzimu waliojiinua kwenye ibada ya leo. Ninawaangusha leo, ninawaangusha leo, ninawaangusha na kuwarudisha kuzimu alikotoka katika jina la Yesu. Kila fikra zilizoinuka zijiinuacho juu ya elimu ya Mungu naziangusha leo, nazibomoa, nazibomoa leo, nazibomoa leo, nazibomoa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na leo naomba Mungu Roho Mtakatifu, tamalaki kwenye ibada ya leo, tamalaki kwenye ibada ya leo, tamalaki kwenye ibada ya leo. Irakatarakabo ishakaboshantarababa, tamalaki leo Bwana, tamalaki leo Bwana, tamalaki leo Roho Mtakatifu. Rikatarakabo yarakatarakaboshaikanama, katika jina la Yesu. Baba, tunakupa heshima na utukufu kwa jina la Yesu. Kila mtu sema amen.
Amen.
Naomba ukae kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majeshi, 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 majeshi yamelala, majeshi yamepigwa, majeshi, majeshi wameshinda, wameshinda.
Majeshi ya Bwana. Majeshi ya Bwana. Hayajalala majeshi. Hayajapigwa majeshi. Wameshinda kabisa.
Mpe Bwana Yesu kelele za shangwe. Amen. Leo nataka niongee kuhusu kujitambua wewe ni nani. Kujitambua wewe ni nani, ama knowing your identity. Kujitambua wewe ni nani. Hakuna kitu mbaya maishani kama kuwa hujitambui wewe ni nani. Yaani upo tu lakini wewe hujui wewe ni nani. Jaribu kuwaza mtoto kama wa rais wetu mpendwa Uhuru Kenyatta, au amezaa watoto, lakini sasa wale watoto hawajitambui. Yule mtoto akienda, tuseme ametoka ameenda mahali kama town Nairobi hivi, na anapita pita kwenye maybe back street. Back street ni kule barabara zile za kando kando, zile zinakuanga nyuma nyuma nyuma, sio main road, nyuma nyuma za jengo ambao magari hayapitii. Na anapita kule, yeye anajua ya kwamba kabisa amezaliwa na rais, ila kwa sababu hajitambui anapita back street. Lakini kwa sababu kunao wanamjua, hata machokora wanamjua, sababu kule nyuma ya maduka huko back street ndio wanafanya vituko zote, wanakojoa kule, wanatupa matakataka kule, unapata walevi wanaanguka back street, lakini na yeye anaamua kupita kule. Jambo ambalo linaweza kumfanyikia ni kwamba anaweza akatekwa. Akishatekwa.
Anaweza akafanyiwa mambo yoyote, naweza akatekwa akanyang'anywa mavazi yake, akatekwa akavuliwa hata saa kama alikuwa nayo, akatekwa akavuliwa mavazi ama viatu ambao ako nazo, kwa sababu sio viatu vya kawaida. Baadaye sasa akiachiliwa, ndiye anaamka anaanza kukimbia akipiga kelele ili apate msaada. Jambo la kushangaza ni kwamba kama amewekewa mlinzi, babake kitu ya kwanza atamuuliza ni kwamba ulikuwa na nani wakati ulitoka nyumbani? Ataelezea, nilienda na mlinzi, lakini mlinzi nilimuacha mahali, mimi nikaamua niende peke yangu, lakini nikapata matatizo. Hiyo inatufahamisha ya kwamba huyu mtoto hajitambui yeye ni nani. Anaweza akapata madhara yoyote kwa sababu hajigundui. Na mara nyingi sisi hatujajitambua sisi ni akina nani. Ndio unaona tuko ulimwenguni, lakini tunaishi kama watu wa ulimwengu, tunaishi kama watu wa dunia hii, kwa sababu tayari tumeshajisahau sisi ni akina nani. Yesu kwenye maeneo yake akasema hivi ya kwamba mkuu wa ulimwengu huu yuaja kwangu, lakini hana jambo kwangu. He has nothing to do with me. He has nothing to do with me. Kwa nini Yesu ako confidence kusema hivyo? Kwa sababu yeye alikuwa na uwezo wa kujitambua yeye ni nani. Manake ni nini? Ni kwamba yeye alikuwa anajua ya kwamba niko duniani, lakini mimi nimetoka kwa baba yangu, nimetoka juu, mimi sijatoka chini. Nikawa nasoma leo andiko fulani ambao Yesu alikuwa anaongea na Filipo. Filipo akamwambia Jesus ama Yesu, tuonyeshe Baba na itakuwa sawa kwetu. Filipo akaambiwa na Yesu, Filipo, umekuwa na mimi miaka hiyo yote, muda huo wote, na hujawahi nijua mimi ni nani. In other words, unaweza kuwa unatembea, unaweza kuwa uko duniani, lakini wewe hujajijua wewe ni nani. Filipo yuko na Yesu muda mrefu tangu alipokuwa mwanafunzi wa Yesu, lakini hakujitambua yeye ni nani, mpaka Yesu akamwambia, aliyeniona mimi tayari amemuona Baba, kwa sababu mimi niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu. In other words ni kwamba Yesu alikuwa anajaribu kumwambia Filipo ya kwamba mimi na Baba tu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko inasema ya kwamba tumeketishwa katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, ndani yake Kristo, ndani yake Mungu. In other words, we are seated in the heavenly places in Christ, in God, at the right hand of God the Father. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiwa tumeketishwa pale, hatujielewi, hatujitambui ya kwamba ni kweli, hata kama unatembea hapa duniani, wewe umeketishwa ndani yake Kristo ambao yuko ndani ya Baba, kwenye mkono wa kuume wa Baba yetu. Ukishagundua hivyo, utajua ya kwamba wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Sasa kitu ya muhimu kwanza kutambua ni kwamba fatherhood comes from God ama originates from God, ama ubaba wenyewe, ile hali ya kuwa baba hutokana na Mungu. Na kuna mambo ambao unaweza ukapata sababu unaye baba. There are things in life you will get just because you have a father. Without your father, without that father, you cannot get it. Fatherhood does not imply gender. Kuwa baba haimaanishi wewe ni mwanamke ama ni mwanaume. Mara nyingi tumedanganyika kwa sababu akili zetu na malezi yetu na origin yetu kule tumezaliwa na tumelelewa, tumeshaambiwa ya kwamba Mungu ni mwanaume. Ila nataka ujue kwenye kitabu cha Yohana 4:24, fungua andiko la hilo, andika sasa.
The book of John chapter 4 verse 24. God is neither a man nor a woman. John 4 verse 24. Maandiko inasema God is a spirit. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa niulize swali. Roho ni mwanamke ama roho ni mwanaume? Roho ni mwanamke ama roho ni mwanaume? Ningetaka nipate jibu angalau. Tumeingia saa hii, kwa hivyo najaribu kuanza vile tumesema. Roho ni mwanamke ama ni mwanaume? Tukisema mtu amekufa hapa duniani, sawa? There is a person who lived here, alikuwa anaitwa Kilembo, akafariki. Okay? Ile roho ambayo imetoka kwenye mwili ni ya mwanaume ama ni ya mwanamke? Mimi nimeeleza hivi, nimesema hivi. Kuna mtu alikuwa anaishi, alikuwa anaitwa hapa duniani Kilemba, sawa eh? Na alikuwa mwanaume. Amen. Alikuwa mwanaume wakati alikuwa hapa duniani, lakini kwa bahati nzuri ama kwa bahati mbaya akazeeka, akafariki. Siku ya mazishi yake mwili ukapumzishwa. Roho inayorudi kule mbinguni ni ya mwanaume ama ni ya mwanamke? Usikiki. Ongea na sauti, unajua ni wa media. Mmemwelewa sasa? Tumepewa majibu angalau na watu wawili. Roho haina jenda, haina mwanamke ama mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini tumedanganyika sisi? Ni kwa sababu kila saa tukienda kuomba huwa tunaona tukiomba babu mzee ambaye amekaa kwenye kiti chake kikubwa cha dhahabu, alafu pengine ako na kofia ambayo ina shine sana, inakaa kama jua, alafu ako na mandevu makubwa, alafu amejaa kwenye kiti. Sasa unapata mtu anaomba mpaka ana sweat. Kwa nini? Anaona yule mzee ni kama hasikii. Akiomba leo ameomba maombi haijajibiwa. Anakaa anaona next year Mungu hajajibu. Next year but one Mungu hajajibu. Anaanza kusema hakuna, huyo Mungu kwani hanisikii? Ni kana kwamba amechelewa, yaani ninaona nimechelewa sana. Ni kwa sababu ya ile mentality ama mawazo ambayo tumejijengea kuhusu Mungu tunayemwabudu. Nataka ujue kwamba God is a spirit. Yule babu unayemuona kwenye picha hayuko kila mahali kila wakati. Yeye ni mwanadamu. Ile ni picha tu ambao watu waliimagine ya kwamba Mungu anafanana na yule, lakini Mungu ni roho. Nataka useme Mungu ni roho. Sema kama you mean it. Sema Mungu ni roho. Sasa ukishajua Mungu ni roho, sisi tumeumbwa na mfano wake. The book of Genesis says, let's make man in our image and likeness. Tumuumbe mwanadamu, tuumbe mtu na mfano wetu na nini nyingine, na kwa sura yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Mfano wa Mungu sio vile unafanana. In his image and in his likeness. Who is God? God is a spirit. How is his likeness? He is a spirit. In other words, huwezi ukasema ni mweupe, ni mweusi, ni mrefu, ni mfupi, ni mkubwa, ni mpana, ni mwembamba.
Huwezi ukasema. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukasema ni mwanaume anavaa trouser, anavaa suruali, ama ni mwanamke anavaa rinda. Mungu ni roho. Kwa nini Biblia inasema in his image and likeness, kwa mfano wake na sura yake, ili wakati unamwabudu ujue ya kwamba wewe ni roho. Ulitoka mbinguni na ukarudi mbinguni. How? Wakati Mungu ameumba mwanadamu, siku ya uumbaji, maandiko inasema akachukua tope, he took the clay, matope kama hivi, akaichukua akaitengeneza tengeneza na mikono yake akaifinya finya, baadaye akapulizia ile pumzi yake. Maandiko inasema yule mwanadamu akawa pumzi hai. Mungu alipomwangalia akaona, aha, anafanana na sisi. Kwa nini? Sio kwa sababu ya huu mwili, ni kwa sababu ya roho iliyotoka kwake. Majeshi, majeshi. Ile roho ndio inafanana na Mungu. Ile roho ambayo ndio mtu mwenyewe ndio ilitoka kwa Mungu. Ile roho ndio inapenda Mungu. Ile roho ndio inapenda kutenda mapenzi ya Mungu, sio mwili. Mwili umetoka chini. Maandiko inaelezea kwamba Mungu umetoka katika udongo, lakini wa ndani ametoka kwa Mungu. Kwa hivyo yule mtu sasa alipofinyanzwa, alipofinywa, akapulizia ile pumzi ya Mungu, maandiko inasema akawa pumzi hai. Kwa hivyo sasa Mungu akiona akitembea anasema huyu ni anafanana na mimi. Kwa nini? Yeye haangalii nyumba, yeye anaangalia roho iliyotoka kwake, na ile roho ndio inafanana na Mungu. Ile roho ndio inapenda kutenda mapenzi ya Mungu. Ile roho ndio inapenda kuabudu Mungu. Ile roho ndio inapenda kwenda kanisani. Ile roho ndio inapenda kula chakula, ndio inapenda kusikiza mapenzi ya Mungu. Lakini mwili kwa sababu ni wa duniani, unapenda kutenda mapenzi ya duniani. Unaona, ukiwa hujasoma neno la Mungu muda mrefu, unaanza kusikia ujisikii na maombi, unajisikia ujisikii kwenda kanisani. Mtu akiongea mambo ya Mungu sana, unaanza kusikia unakasirika, yaani unakwazika haraka haraka. Ni kwa sababu yule wa ndani tayari ameanza kunyong'onyea, akawa sasa hana nguvu tena, hana maamuzi tena, ambao sasa ndio wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Kwa hivyo tunahitaji kujitambua sisi ni nani ili tuweze kuvishinda vita. Sasa nataka tuangalie maandiko ili tujue sisi ni akina nani. Kitabu cha Mathayo 5:14. Mathayo 5:14. Bwana Yesu asifiwe. Pia naomba hiyo simu yangu ndio niweze kufungua maandiko haraka haraka. Mathayo 5:14. Maandiko inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Maandiko inasema ninyi ni nini? Ni nuru ya ulimwengu. Hebu try to imagine wewe umekuwa nuru namna gani sasa? Ya kwamba mji hauwezi ukasitirika nuru ikiwepo. Na kuna andiko lingine linasema ya kwamba mtu akiwasha taa huwa haiweki kwenye ukungu wa kitanda, ile huwa anauweka juu ili walio karibu waweze kuona ile nuru, waangaziwe na ile nuru. Manake ukiwa unatembea, nataka ujue kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu. Sasa tatizo kubwa liko wapi? Tatizo kubwa ni kwamba ukishajichanganya sasa, badala ya kuwa nuru ya ulimwengu unakuwa giza.
Ukishakuwa giza, Mungu anakushangaa kwa sababu wewe ulitoka mbinguni, unatakiwa kuwa nuru kama yeye alivyo nuru, lakini badala ya kuwa nuru unakuwa giza. Na ndio unaona wakati mwingine watu wanasema kama wokovu ni kama wa fulani, heri ukae. Ni kwa nini? Kwa sababu hawaoni nuru, badala ya kuona nuru wanaona giza. Kwa hivyo Mungu anatufundisha leo tujitambue ya kwamba sisi ni nuru. Ukiwa unatembea, hata ukiwa peke yako kwa nyumba, nataka ufahamu ya kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi, sema mimi. Hey, tupige piga useme mimi ni nuru ya ulimwengu. Ninaongea na nuru ya ulimwengu leo. Ninaongea na nuru ya ulimwengu leo. Sema kwa jina la Yesu, kama nimekuwa giza ya ulimwengu leo, kwa jina la Yesu naondoa hiyo giza, naondoa hiyo giza, naiondoa leo kwa damu ya Yesu. Nakataa kuwa giza. Kuanzia leo nitakuwa nuru, na mahali popote nitakapokwenda nitakuwa nuru ya ulimwengu, ili niweze kumulikia wengine walio gizani waione nuru ya wokovu wa Yesu Kristo. Amen. Sasa tunataka tuangalie maandiko mengine. Kitabu cha Mathayo 5. Mathayo 5 na mstari wa 13. Mathayo 5 na mstari wa 13. Nasoma kwa jina la Yesu. Imeandikwa, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyangwa na watu. Hey. Hadi nimejaribu kuwaza hiyo andiko mpaka nikajishangaa ya kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa maandiko inasema ile chumvi ikipoteza ladha, it's good for nothing. Yaani chumvi, ile chumvi unaijua tu, ikiwa haina ladha yoyote, hiyo chumvi inatakiwa itupwe, ikanyangwe na watu. Jioni ya leo sijajua wewe unajiona kama nini wakati unajitembea, because mara nyingi chumvi tunatumia kuweka kwa chakula, si ndio? Kuna watu wengine huwa hawakuli chumvi. Nakumbuka tulienda Eldoret wakati wa Christmas time, na tarehe 27 Bishop akawa vizuri, tukaenda akatibiwa tibiwa. Kitu ya kwanza akaandikiwa, akaambiwa usikule chumvi. Wachana na chumvi. Hakuwa amezoea chakula ile chumvi siku hiyo. Sasa tukarudi jioni, ikawa sasa ameambiwa usile chumvi. Kwa hiyo jioni hakula, alikunywa uji akalala. The following day tukarudi tena hospitali. Sasa tunataka tuangalie hii chumvi yenyewe ina nini. Sasa tukiwa mahali ikawa sasa chakula kipo, kamwekea chakula afu haina chumvi hata kidogo. Nikamwambia chakula ndio sisi yetu ina chumvi, yake haina hata kidogo. Alipoiweka kwa mdomo mara ya kwanza akaitema, akaniambia ha, hivyo chakula ambao haina chumvi? Nikamwambia chakula haina chumvi inaonjanga hivi. Yaani ameambiwa usile chakula cha chumvi, kula bila chumvi. Akaniambia akimezee. Nikamwambia utafanyaje? Akaniambia wacha tuangalie tomato sauce. Kwa sababu tulikuwa kwa mahoteli. Akachukua tomato sauce, ilikuwa supu, hii supu ya nyama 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 kidogo. Alikuwa ameambiwa hata nyama ache kwanza. Tukachukua supu tukaweka ndani ya hizi minji za green na iko na supu ndani. Akaniambia angalau. Akaniambia, nikamwambia usiweke nyingi, umeambiwa usile chumvi. Akaniambia hailiki. Akaniambia wacha nijaribu kuongeza tena, sijakatazwa tomato sauce. Akaminya ingine ikawa mingi mpaka ile mboga ikawa ni kama tomato. Akaniambia angalau. Bwana Yesu asifiwe.
Dunia. Inamaanisha kazi yetu ni kuongeza ladha kwenye maisha ya watu. In other words, wherever you go, you should add taste, you should add flavor to the lives of people. Mahali popote utakapokwenda, utoke kwa nyumba yako Shepherd, uende kwa Epidevu, mtumishi wa Mungu Yehova, unatakiwa ukifika tu huko iwe unaongeza ladha kwake. Hamjanielewa? Nasema hivi, ema ukitoka huku uende kwa nyumba ya kina Jeru, upate mamake, upate nyanya, upate dada zake pale, ukiwa umekaa na wao, yale maneno unaongea inatakiwa iwe maneno ya kuweka ladha kwenye maisha yao, sio ukali. Lakini ukiona umekanyaga kwa nyumba ya watu, alafu baada ya kuondoka umeacha wakipigana mangumi, jua maneno, wewe sio chumvi nzuri. Wewe unatakiwa utupwe na ukanyange kanyangwe na watu wakiwa wanapita. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uulize aliye karibu nawe, wewe ni chumvi ya ulimwengu? Wewe ni chumvi nzuri ama umeisha ladha? Why do people have, kwa nini watu wengi hawananga mambo, hawana ladha chochote, yaani wako tu? Ni kwa sababu ile ladha waliowekewa haipo, ishaisha. Na chumvi ladha yake inaishaje? Ila inaweza ikawekwa kwenye maji ama ikachemshwa sana ikaisha ladha. Maanake ni kwamba ikatumika namna mbaya. Unaona hata ng'ombe ndio itoe maziwa lazima ipewe chumvi, mawe ya chumvi ndio ikisharamba inatoa maziwa. Maanake kila kitu ambao kina chumvi kinakuwa na ladha. Nyama unataka kuweka jioni tu upike kesho, huhitaji kuikausha kwenye freezer, unahitaji tu kumwagia chumvi chumvi, asubuhi itakuwa sawa. Ama itakuwa na madudu. Madudu haiwezi kukaa kwenye chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Ila tatizo kubwa tulio nalo ni kwamba wale wanaoitwa walokole ama Wakristo waliookoka wameshageuka, badala ya kuwa chumvi ya ulimwengu wamekuwa kitu kingine, yani wamekuwa ukali wa ulimwengu. Sasa baada ya kuwa ukali wa ulimwengu, Mungu leo anataka tuwe chumvi ya ulimwengu, ili popote tutakapokwenda tuongeze ladha kwenye maisha ya watu. Ukipata ndoa imeharibika, ulete ujenzi, ulete marejesho. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata watu wanatukanana, uwarejeshe pamoja, waitanie pole pale, wakutane pamoja, wajenge pamoja. Ukipata mtu na mke wake wanafarakana na masumbwi, kazi yako wewe kama chumvi ya ulimwengu si kwenda kuwasema sema nje, si kuweza kuwakatakata na maneno, ni kuwajenga pamoja, ni kuwarejesha pamoja na kuambia mlianza wawili, mnaweza mkaendelea na Mungu akawasaidia tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya hivyo utakuwa chumvi ya ulimwengu. I like the story of Jesus. Yesu siku moja akawa na wanafunzi wake, alafu anaongea na mkutano. Alikuwa na mkutano mkubwa, anaongea na wao. Wanafunzi wake, wale watu walikuwa pale, wazazi wakaona ni vyema wapeleke watoto ili wabarikiwe na Yesu. Yesu akawaambia, leteni watoto kwangu niwabariki. Lakini wanafunzi wake walifanya nini? Baada ya kuruhusu wakaanza kuzuia, nyinyi acheni kusumbua. Hapana, wekeni watoto huko, hakuoni hata wengine ni wachafu. Kunawezekana wengine hata walikuwa wamejikumia. Wengine ni wachafu, wana grow, kwa hivyo wachafu tu. Na vile amevaa mavazi mazuri, wewe wacha, stop disturbing, wacha kuchafua. Lakini Yesu akawaambia, wacheni watoto waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wale walio kama watoto. Maanake ni nini? Anajaribu kuambia, hii sio kusumbua, wanasumbua, wanataka niwabariki. Mimi ndio nataka nyinyi wengine muwe kama watoto hawa. Mimi nina mpango na watoto hawa. Mimi nataka watoto hawa niwabariki ili waweze kuwa baraka kwa mataifa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo sasa inatujifundisha kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu. Kwa hivyo ukiwa unatembea, jione wewe ni chumvi ya ulimwengu. Sema mimi. Sema Ni chumvi ya ulimwengu. Sema mimi ni chumvi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sasa 15. Yohana 15. John chapter 15 mstari wa 5. Yohana 15 na mstari wa 5. Imeandikwa, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Sema sisi, sema sisi ni matawi.
Sisi ni matawi.
Yesu anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni nani? Ninyi sasa ambao mnamsikiza ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. In other words, kwa Kiingereza ni kwamba I am the vine. Yesu anasema mimi ndio mzabibu wa kweli. I am the vine and you are the branches. He that abides in me and I in him, the same brings forth much fruit. For without me you can do nothing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In other words, kama unataka kuzaa lazima ukae kwenye mzabibu. Kwenye nini?
Mzabibu.
Kwenye nini?
Mzabibu.
Yaani wewe unataka kuzaa na kuzaa vizuri, lazima uwe kwenye mzabibu. Unataka kuzaa mambo mengine, basi unatakiwa kuwa nje ya mzabibu. Yesu maneno yake anasema yeye ndio mzabibu wa kweli. Yeye ndiye mzabibu na nyinyi ama sisi ni matawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matawi, majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Matawi ya Bwana, majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Maandiko inasema akaaye ndani yake huyo huzaa sana. Unataka kuzaa sana? Unataka kuzaa sana? Unataka kuzaa sana?
Ndio.
Unajua watu wengi wakisikia kuzaa sana wanafikiria ni kuzaa watoto wa kimwili. Sio kuzaa watoto wa kimwili. Ni kuzaa mambo mazuri, kuzaa matunda mema ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaenda unahubiria watu injili wanaokoka, unazaa. Wakati unapata watu wamefarakana, ukawarejesha pamoja, wakaanza kuishi tena na amani, wewe unazaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Wakati Mungu amekuinua, unalifundisha neno la Mungu, unahubiri injili, kile unafanya unazaa sana. Unataka kuzaa?
Amen.
Hey, unataka kuzaa sana?
Ndio.
Sasa maandiko inasema kaa ndani yake. Kaa ndani yake. Kwa nini ukiwa umekata huwezi kuzaa? Kukatwa ni nini? Kuacha wokovu. Kukatwa ni nini? Kuachana na mafundisho yaliyo ya kweli kwenda kwenye mafundisho yaliyojaa manyonge manyonge, yani mafundisho manyonge. Kunywa pombe kidogo sio dhambi. Biblia inasema ni dhambi. Kufanya usinzi kidogo ukiwa umejificha sio dhambi. Kuolewa nje ya dhambi, nje ya ndoa, harusi takatifu sio dhambi. Kufanya harusi mkiwa mmechumbiana kabla, kufanya usinzi mkiwa mmechumbiana kabla ya harusi sio dhambi. Hakika hiyo ni mafundisho potofu. Ukifanya yale mambo inamaanisha kwamba huwezi ukazaa. Kwa nini? Umeshakata. Uko nje ya mzabibu, uko nje ya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni utakatifu. Mapenzi ya Mungu ni kukaa na upendo. Mapenzi ya Mungu ni kuwa na imani. Mapenzi ya Mungu ni kusaidia wengine. Mapenzi ya Mungu ni kusaidia kubeba mizigo ya wengine.
Amen.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Pata mtu anaumwa unamsaidia. Mtu amekuja kwako hana chakula, usimwambie hata mimi nina njaa kama wewe, na wakati huo umefanya shopping kwa kabati.
Mgawie kidogo. Wakati huo unazaa. Yohana 15 mstari wa 15. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki. Rafiki wa Mungu, majeshi, majeshi.
Majeshi.
Yesu anasema siwaiti tena watumwa. Kwa nini? Mtumwa hajui atendalo baba ya bosi wake. Ni kama ukiwa na mfanyakazi kwa nyumba, kila kitu cha kwako, mama anajua? Hajui. Anajua maybe mambo machache tu. Ila akiwa rafiki yako unamuonyesha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema siwaiti tena mtumwa. Simuiti tena mtumwa, sababu mtumwa hajui analotenda bosi wake. Amen.
Amen.
Nawaita rafiki kwa sababu yote ambao ninayafanya nimeshawajulisha. Manake ni kwamba yote ambao niliyasikia kwa Baba yangu nimeshawaarifu. I have already informed you of what my Father is doing. When you become a friend of Jesus, whatever the Father plans, he always tell you. Kila kitu ambao Baba amepanga, ukiwa rafiki wa Yesu anakujulisha. Baba akiwa amepanga kutembelea watu wake, atakwambia natembea leo, natembea jioni. Napenda kitabu cha Mwanzo wakati Adamu na Hawa waliumbwa. Maandiko inaelezea walikuwa wanaenda, Mungu alikuwa anaenda kuwatembelea kila jioni kwenye shamba la Edeni. Kwa nini? Walikuwa marafiki wa Mungu. Kila jioni yuko pale. Huwezi ukajua walikuwa wanazungumza nini, lakini mawazo yangu inaniambia alikuwa anazungumza na wao mambo ambao ni ya ufalme. Kwa nini? Walikuwa ndani ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adamu ameenda, ameangalia, ameita huyo mnyama, wewe kuanzia leo utakuwa simba. Wewe sasa hiyo ndio jina lako. Wewe kuanzia leo utaitwa cobra. Na wewe kuanzia leo utakuwa unakula nyasi. Wewe naona kuanzia leo wewe unakula matawi ambayo imekauka kauka. Kwa hivyo wewe utakuwa unaitwa bear. Kwa hivyo kila mnyama anapewa jina. Kuna uwezekano Mungu jioni akija anauliza Adamu, Adamu, leo umepea nani na nani jina? Wanaanza kuzungumza kama marafiki. In other words, Mungu hataki tuwe watumwa, anataka kutengeneza urafiki na sisi. Na rafiki wa mtu ni yule ambao anajua kile rafiki yake mwenzake anayowaza. Today you say you are my friend, then you should know what I'm planning. You should know where I will be tomorrow. You will also know where I will be next month. You also know what I'm likely to eat in the evening. But ukiwa wewe sio rafiki yangu, siwezi nikakwambia. Unataka kuwa rafiki wa Mungu, then tengeneza mahusiano yako na Mungu ili uwe rafiki yake, ili anachokuwaza Yesu Kristo awe anakunong'onezea, anakwambia kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu ya kwamba Baba leo anasema hivi, Baba kesho anataka kutenda hivi, Baba siku zijazo anasema nalijenga kanisa langu juu ya mwamba na malango ya kuzimu hayatalishinda. Mungu Baba anasema hivi ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa mavuno, ya kwamba mwaka ujao utakuwa mwaka huu. Mwaka uliopita ulikuwa mwaka wa kufunga, lakini mwaka huu tazama, mashamba yako meupe, mavuno ya nchi yamekomaa. Hizi siri zote utazijuaje? Utazijua kwa sababu Mungu ni rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Ila there are people who always say, unajua mimi napenda Mungu, Mungu ni rafiki yangu. Unasikianga kutoka kwake. Tofauti kwa hapo sasa. He's your friend, yes. I have no problem with that. Hata sibishi, ila huwa anakwambia siri zake. Siri zake ni za ufalme, ufalme wa mbinguni. Siri zake ni za mambo ambao anataka kutenda kwa maisha ya watu. Siri zake ni taifa fulani nitalitembelea, nitalifanyia kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In other words, ukiwa unatembea utakuwa unajua Mungu anapanga hivi, Mungu anataka kufanya hivi, siku zijazo Mungu anapanga kufanya hivi na hivi. Ukifanya hivyo, wewe unakuwa rafiki wa Mungu. Kwa nini? Unachukua muda mwingi kuongea na yeye, na yeye vile unachukua muda mwingi kuongea na yeye, na yeye anaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Adamu na Hawa walipoasi wakala tunda ambao Mungu alikuwa amewakataza, wakawa si marafiki wa Mungu tena. Tangu siku hiyo Mungu akawa hatembei kwao, haongei na wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Wametenda dhambi. Ukitenda dhambi hutakuwa rafiki wa Mungu. Angalia Abrahamu. Abrahamu ameambiwa toka katika nchi yako uende kwenye nchi ambayo ninakuonyesha, nchi ambayo mimi mwenyewe ndio mwanzilishi. Abrahamu amechukua mke wake Sarai, wameanza safari. Lakini sasa amefanya mistake, ametoka na nephew Ruth, ameambatana na yeye. Soma story ya Biblia vizuri kwenye kitabu cha Mwanzo. As long as alitembea na Lutu, kwa sababu Lutu hakuwa kwenye mipango ya Mungu. Lutu hakuwa mwana wa agano. Mungu hakuwa na mpango wa kufanya maagano na yeye. Abrahamu hakusikia sauti ya Mungu. Ila siku aliachana tu, akamwambia wewe chagua eneo ambalo unataka, kwa sababu wale wachungaji walikuwa wanachunga ng'ombe zao walikuwa wanapigana. Oh, wacha tuchunge huku, wewe unatumalizia maji. Mwingine anasema unatumalizia nyasi, ng'ombe zetu ni wengi, wao wanapiga wetu, kikawa vurugu kweli. Abrahamu akamwambia hatutaendelea kupigana, sisi ni ndugu. Wachungaji wetu ni wachungaji wetu wote, sio wako peke yako. Sasa chagua, anamwambia Lutu, chagua kule unataka kwenda. Lutu anachagua kule ambao kulikuwa chini, kuna maandiko inasema in the plains. Alikuwa anaona hiyo nyasi vile iko, anaona vile kuna mianda mizuri ya mito, akasema huko ng'ombe zangu watashiba. Kumbe ndio Sodom na Gomora. Lakini Mungu hakumnong'onezea chochote kwa sababu hakuwa rafiki yake. Ila walipoachana tu, Mungu akaongea na Abrahamu, akampa maelekezo. Unataka maelekezo kutoka kwa Mungu? Hey. Unataka maelekezo kutoka kwa Mungu? Basi tengeneza mahusiano yako na yeye, mfanye kuwa rafiki, atakuwa rafiki wako kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Sema mimi, sema mimi nataka kuwa rafiki wa Mungu kwa jina la Yesu. Najua hakuna kitu huwa kinakwaza shetani kama kusikia wewe ni rafiki ya Mungu. Yaani ukitaka kushinda vita, wakati unapigana usimame useme mimi sio mtumwa tena, nimekombolewa na damu ya mwana kondoo, naingia katika ulimwengu wa roho kama rafiki wa Mungu, Mungu ambao ni muweza, Mungu ambao ana nguvu, Mungu ambao ni mshindi. Ewe shetani, huna lako kwangu, na kushinda leo. Mimi ni rafiki wa Mungu, mimi ni mpenzi wa Mungu, na kushinda kwa damu ya Yesu. Shetani anakasirika kweli. Ndio kwa nini anakasirika? Ungetaka kujua? Ungetaka kujua? Ungetaka kujua? Kwa nini yeye anakasirika? Kwa sababu yeye alikuwa ameumbwa na Mungu, akapewa utukufu mwingi, baadaye akaasi, akawa mwana aliye asi. Kwa hivyo ile utukufu ambao Mungu alikuwa amempa hana tena, yale majukumu ambayo Mungu alikuwa amempa hayapo tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hawezi akaenda kwa Mungu akasema mimi nakuja kwako kama rafiki yako. Hawezi. Ni muasi. Lakini wewe ni rafiki wa Mungu. Sema leo, mimi ni rafiki wa Mungu. Sema leo, mimi ni chumvi ya ulimwengu. Sema leo, mimi ni chumvi. Mimi ni nuru ya dunia. Kwa jina la Yesu. Wagalatia 4 mstari wa kwanza. Yaani ukishajitambua wewe utaishi maisha ya ushindi. Shinda ni kujitambua yani. Unaona tu wakisikia mambo ya vita vita wanaogopa sana. Kwa nini hawajitambui? Unaona kama kuna siku nafikiri tulisema sasa tunataka tuwapige makomando sita wa kuzimu. Watu wanaogopa, wanasema jamani itakuwaje sasa?
Kwa nini? Hajajitambua yeye ni nani. Mpaka ujitambue wewe ni nani, unaishi maisha ya ushindi. Amen. Wagalatia 4:1. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Unaona maandiko inasema hapo mbele, tunasema siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini nyinyi nawaita marafiki zangu, kwa kuwa yote niliyowasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Maanake Yesu hana jambo anatakiwa kuficha kwako. Jesus does not hide anything from you. He always would want to tell you something. He would always want to tell you what the Father is planning, what the Father is thinking about you, what the Father is doing. Na maandiko inasema ya kwamba, lakini inasema kuwa mrithi. You can be, unaweza kuwa mrithi, lakini kama wewe ni mrithi mtoto, wewe ni mrithi mtoto, hakuna tofauti yako na mtumwa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu baba hawezi akakwambia mambo ambayo ni magumu. Tuseme leo unataka shamba, lakini baba anaona wewe ni mtoto, hawezi akakupa shamba. Anajua akikupa shamba utauza. Anajua tu akikupa shamba hata wacha kuuza utanyang'anywa. Akishika mtoto wangu, shika hii title ya ile shamba yangu eka 5 nimekupa. Be sure what will happen. Huyu mtoto kuna uwezekano aende atumie ile makaratasi atupe choo. Kwa nini? Ajui ni ya nini? Ila mtoto ukimpa lollipop umemsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndio tofauti ya wale ambao hawajijui na wale ambao wanajitambua. Ya kwamba ukishajitambua wewe sasa sio mtumwa tena. Wewe sio mtoto tena, sababu tayari wewe unaweza ukataarifiwa na Mungu yote ambayo anapanga. Ukiona mtu hapewi taarifa yoyote ambayo Mungu anapanga, bado ni mtoto mchanga. Majeshi, majeshi, sema mimi nakataa kuwa mtoto mchanga wa kiroho. Sema nakataa. Kama unataka kuendelea kuwa unataka kuwa mtoto wa kiroho tu. Unajua watoto wa kiroho wanakuwa na mashida mengi sana. Hata saa hii tumekaa hapa, yeye anawaza atakula nini. Tuko hapa tu. Yaani hata hajaandika chochote. Mtoto mchanga. Wengine anaona ni pastor ako karibu kumaliza, tuombe tena. Hii maombi mimi nachokanga. Mtoto mchanga. Anawaza kwa kuomba sana, anakuombea. Anasahau ni maisha yake anatengeneza. Ingekuwa wewe ningesema amen. Lakini kwa sababu nielewi, ni mtoto mchanga na kuelewa tu. Nasema hivi, wakati unasema nafyeka, naponda, navunja, nasambaratisha, na kuwalazimisha ewe shetani, ondoka, achia njia zangu, achia maisha yangu, achia afya yangu. Unanitengenezea nini? Ongea na sauti. Unajitengenezea. Unatengenezea shetani bila kweli? Unajitengenezea mwenyewe. Sasa hiyo ndio tofauti ya mtumwa ama ya mtoto na mtu mzima ambao Yesu anamuita rafiki. Watu wengi kwa nini hawaendi kanisani? Watoto wachanga. Watoto wachanga kabisa. Akishakomaa ajigundue yeye ni nani, utapata kanisani mara nyingi. Kwa nini? Mimi ni rafiki wa Mungu. Nataka kuchukua muda mwingi kuongea na rafiki yangu. Nataka kuchukua muda mwingi kukaa na rafiki yangu ili aniambie anachokiwaza kuhusu maisha yangu. Aniambie anawaza nini kuhusu kazi yangu. Anawaza nini juu ya familia yangu. Anawaza nini juu ya huduma yangu. Anawaza nini juu ya kesho yangu, kwa sababu sijui. Utasikiaje kama unajua kesho yako itakuwa? You be happy, isn't it? Ukijua kesho Mungu amepanga kukubariki na malori 20, Pastor Mwaura, utakaa hivyo? Utaenda usome vitu ambavyo zitakusaidia kufanya proper planning. Shepherd, ukijua kesho utakuwa na bakery. Bakery kubwa ambayo ni supplier, ambayo inategemewa na watu wa Ruiru. Utakaa hivyo? Utakaa. Utatafuta mbinu ambao zitakusaidia kujua how will I deal with the customers. Niongee na watu waje, nifanyeje ndio wale ambao Usiniimbie. Kurudi kwenda kusoma computers ndio uweze kujua how to do computerized accounts. Sababu ile ya vitabu itakuchosha na maybe uko na orders mingi, kwa hivyo hata huna time. Na unajua vitabu vikiandikwa vinaweza vikabadilishwa. Ila ikiingizwa kwa kompyuta unajua hii haiwezi ikabadilishwa kwa sababu kule mwisho nitapata result. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya
Lakini hii mambo yote utaijuaje? Utaijua kwa sababu unachukua muda kusikiza yeye ambao ni rafiki yako.
Amen.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Mara mingi watu wanasema yeye ndiye ana majibu yetu. You know, watu wengi wanasema akipita mambo mazuri sana wanasema nimemwachia nani? Nimemwachia nani?
Bwana.
Kwa nini anamwachia? Anamwachia kwa sababu mbeleni hakuwa anamwachia. Hakuwa
Mwachia.
yaani alikuwa amezibeba tu mpaka amefika mahali amelemewa. Sasa unasikia anasema hiyo anamwachia Bwana. Na mimi napenda watu hao huwa nawauliza hivi, unamwachia Bwana, kwa nini hukumwachia mbeleni? Majeshi, majeshi. Ni kwa sababu mahusiano yake na Bwana haikuwa sawasawa.
Majeshi ya Bwana.
Sasa akishaitengeneza utasikia anasema namwachia Bwana, ila naye Bwana anajiuliza, na mimi niachie nani? Sababu mkiwa marafiki mnasaidiana,
Saidiana.
mna si ati yeye abebe, na Mungu anakutegemea umsaidie, si ni kweli?
Saidiana. Ndio.
Ama anaweza kuja hapa duniani ahubiri. Hey! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza kuja hapa atoe sadaka, afundishe sadaka sasa, ama ahesabu pesa ambazo zimeokotwa kwa kanisa. Mungu ataweza kuja hapa aende akaone mama ambao ni mgonjwa hospitalini. Anakutegemea wewe. Sasa ndio unaona wewe na yeye lazima mtegemeane, na ndio unaona unahitaji kutengeneza mahusiano yako na yeye, ili yeye na wewe muwe marafiki. Let me shock you. There are people who will go to heaven and they will be strangers. Yaani anataka kuingia mbinguni lakini Mungu anamuuliza na wewe, wewe ulikuwa nani? Yaani Mungu hakujui kabisa. Kwa nini? Haukuwa na mahusiano yoyote na yeye. Uliishi tu. Hata maybe ulikuwa umeokoka but you didn't have a relationship. Hujaona watoto wanazaliwa kwa familia lakini hawana ma relationship na wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona? Maria anaangalia kwa sababu anajua yapo. Yaani mtoto amezaliwa, amefika kiwango kingine, hauwezi ukamtuma. Wewe ni babake. Wewe ni mamake, huwezi ukamwambia lete, analeta. Hata akifanya kazi pesa yake ni yako. Hata akujangi nyumbani na simu hapigangi. Ushaona watoto kama hao? Mmewasikia?
Ndio.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmewasikia?
Ndio.
Sasa wewe kama mzazi utasema uko na mahusiano na yule mtoto. Mahusiano itakuja tu wakati atasoma kwa gazeti ya kwamba fulani, mtoto fulani alikuwa anaitwa fulani fulani, maybe alikuwa anaitwa Ndunge wa Mutia, amewekwa jela na amewekwa kule King'ong'o, imprisonment for life. Ndio utakuwa unachambua chambua kwa gazeti wakati unataka kusoma front cover, uone most wanted criminal alikuwa anatafutwa, sasa amewekwa King'ong'o for life. Ukiangalia majina kwa sababu hujamuona for the last 15 years, useme ah, huyu ni mtoto yule wangu. Kwa nini? You didn't have relationship with that person. Na kuna uwezekano hiyo miaka yote hujamuona, kwa hivyo hujui kama ni mnene ama ni mdogo. Majeshi, majeshi.
Majeshi.
Hujui kama alipigwa uso umejaa vilema hana ama hana. Kwa hivyo hata wakati unasema jamani, unaita pengine rafiki yako ama mjomba ambao ni wa kwenu, mwende mkaone yule ambao ni mtoto wako, unaenda na woga. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Utaenda confident kama mtu unajua. Unaenda na woga mpaka unaenda ukifika pale kwa desk ya information unaambia polisi, tafadhali, kuna news niliona mahali, naomba uniangalilie kama kuna mtu yuko huku anaitwa hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anaangaliwa, anaonekana yupo. Unaomba, unasema naomba nimuone. Akija pale hata Hata yeye anakujua, ila wewe hujui kama ni yeye. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Kwa nini mahusiano yako na yeye imeshavunjika? Haipo. Kwa nini yeye hakuwa na uhusiano wowote wa karibu na wewe? Kwa hivyo hata msaada ungempea. Sasa inakuwa hivyo. When you don't create a proper relationship with God, itakuwa ni hatari, kwa sababu hata mbinguni ukienda anakushangaa. Umefika karibu na mlango unataka kuingia. Baba anauliza, wewe ulikuwa unaitwa nani? Ama mbele ya kiti cha enzi. Sababu ipo siku the day of judgment. Umesoma jina na unasimama unasema na mimi hapa. Ngorua hapo Igai. Hapa. Nauliza na wewe ulikuwa umetoka kaunti gani? Yeye alikuwa ila hajui wewe ulikuwa wa kaunti gani. Na ulikuwa unaenda kanisani wapi? Try to imagine God asking you those questions. Kwa nini huna uhusiano wote na yeye? Na mimi unajua nilikuwa nimebatizwa, haleluya. Hata Sunday school I used to sing. Hata nilikuwa napenda kusaidia watu siku za kwanza kwanza. Wewe unakumbuka? Unakumbuka hata tulienda kulima kwa sanga ya fulani kumsaidia. After that tukakata network. Problem tuko nayo ni hiyo, kukata network. Once you disconnect your network with God, Mungu haendelee kuwa rafiki yako. Wewe ndio unajiondoa. Mungu yeye ni rafiki, lakini mahusiano yako na yeye haipo. Majeshi, majeshi. Na network ina disconnectiwa na nini? Na maisha unayoishi, maisha ya dhambi. Mungu amesema, do not forsake the fellowship of the brethren as is the habit of some. Hata sijui na Kiswahili yake ni gani. Lakini wewe hata kwenda ibadani ni ngumu sana. Kuna baridi sana. Hata upatikani, in fact hata kuja Sunday ni accident. Ni ajali yani kuja kanisani. Sasa hata Shepherd Peter ashinde kusema jamani, Wednesday tuna ibada nzuri. Yaani haipo. Sasa unataka uwe rafiki wa Mungu na pale yuko wewe haupo. Yesu akasema kwenye kitabu cha Yohana mstari wa 26b, na pale mtumishi wangu atakapokuwa na mimi nitakuwa pale pale. Sasa wewe hauko pale, Mungu atapata nani? Hey! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema leo nataka kuwa rafiki wa Mungu.
Leo
Sitaki kuwa mtumwa tena. Sitaki kuwa mtumwa tena. Wagalatia 4:7, kama ni hivyo wewe si mtumwa tena, bali umwana, na kama umwana, bali umrithi kwa Mungu. Sema mimi ni mwana wa Mungu.
mimi mwana
Sema mimi ni mrithi pamoja na Mungu, pamoja na Yesu.
mimi mrithi pamoja
Sema mimi ni mrithi. Sema ni mrithi kwa Mungu. Warithi kwa Mungu, majeshi, majeshi. Wana wa Mungu, majeshi, majeshi.
majeshi ya Bwana.
Hebu try to imagine ukiomba maombi ukiwa unaleta. Shetani atasimama kweli? Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu imeandikwa, sitawaita tena watumwa bali wana. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi si mtumwa, mimi ni mrithi pamoja kwa Mungu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ewe shetani, nataka unitazame vyema ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni chumvi ya ulimwengu, mimi ni nuru ya dunia, mimi ni mwana wa moto. Kabla hata umalize, shetani atakuwa hapo tu anakuangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kukusaidia ndio ujitambue. Sema mimi nataka nijitambue leo.
Mimi nataka nijitambue leo.
Tito 1 mstari wa kwanza. Tito 1 mstari wa kwanza. Titus 1 verse 1. Hata hivyo sisi ni watumwa wa Yesu Kristo. Mtume Paulo anasema hivyo. Akasema, sasa naisoma andiko. Paulo mtumwa wa Mungu na mtumwa wa Yesu Kristo. Anasema hata hivyo sisi ni watumwa wa Kristo. Amen.
Amen.
Acha tuisome vizuri vile ilivyoandikwa ndio nieleweke vizuri. Tito iko kwenye Old Testament, karibu na Genesis, hapo utaipata. Tito. Sifungue Biblia yako Tito.
Ukienda kwenye kitabu cha Exodus next Tito, soma hapo. Mbona mnacheka? Kwa hivyo mnajua pale ipo, basi fungua. Kabila fungua ndio utusomee. Nimekaa na watu ambao hawafunguangi Biblia. Sasa nataka waanze. Nitakuwa sasa na wa surprise. Nikikaa kaa namwambia hebu tufungulie kitabu cha Jude mstari wa 6, haleluya, na utusomee. Itatusaidia sana kwa sababu nimenotice watu wengi huwa wanakuja hivyo hivyo bila Biblia. Paulo mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu na ujuzi wa kweli ile iletayo utauwa. Huyu ni mtume Paulo. Anasema sisi hata hivyo kwenye mambo ambayo nimeongea ya utumwa, siongei mambo ya utumwa wa Mungu. Amen. Wa Mungu. Sisi ni watumishi wa Mungu. Amen. You are a servant of God. Kwa hivyo, servant of God ni mtumwa wa Mungu. Huyu Yesu Paulo, mtume Paulo alikuwa anajitambua ya kwamba yeye ni mtume wa Yesu Kristo. Amen. Lakini mtume huyu ambao nilikuwa naongelelea, nilikuwa naongea kuhusu mtumwa wa dhambi, mtumwa ambao hajielewi. Kwa nini Eliezeri alitumwa na Abrahamu? Kwa sababu alikuwa mtumwa ambao alikuwa amejielewa. Akamwambia sasa fanya hivi, nenda ukatafutie kijana mke. Mpaka anamconfidence, anamwambia swear by me ya kwamba hutachukulia mtoto wangu mke kutoka kwa Wakanani hapa. Nenda kule kule nilikotoka kwa familia fulani, uchukulie kijana mke. Mtumwa anajielewa. Amen. Na sisi tunatakiwa tuwe watumwa wanaojielewa kwa jina la Yesu. Sema leo na kuomba Bwana Yesu, funga macho, sema Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakuomba leo unipe kujielewa, nisaidie, fungua macho yangu nijielewe mimi, nijielewe mimi, nijielewe mimi, nijitambue mimi kwa jina la Yesu.
Leo Baba Mungu, jina la Yesu, nakuomba leo nijielewe, nisaidie macho yangu nijielewe, nielewe mimi, nielewe mimi, tambue mimi jina la Yesu, kwa macho ili mimi nitambue.
Fungua macho yangu leo ili mimi niweze kujitambua kwa jina la Yesu. Sema amen. Wafilipi 2:7. Wafilipi 2:7. Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa mfano wa wanadamu. Huyu ni Yesu. Yesu naye, he also showed us an example of servanthood. Alitupa kielelezo cha kutuonyesha mtumwa ni nani, ya kwamba yeye alijifanya kuwa hana utukufu. Yeye ni Mungu, akauacha utukufu wake mbinguni, akaja kama mwanadamu, akatoa sura ya utumwa ndiyo aweze kututumikia. Bwana Yesu asifiwe. He became a carpenter's son. God himself becoming a carpenter's son. Haleluya.
Amen.
Akafanya mambo mengi, kupoza wagonjwa, kutoa mapepo. Hii ni kazi ya utumwa. Ile ni kazi nyingine. Servanthood. Amen. Kuosha wanafunzi wake miguu, akina Petro. Kazi ya utumwa. Servanthood. Aliacha utukufu wake akavaa sura ya mwanadamu. Na sisi tunatakiwa kuwa vile vile kwa jina la Yesu. Sisi sio bosi. Sema mimi sio bosi. Mimi ni mtumwa wa Yesu. Amen. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 6:15. First Corinthians chapter 6. Fungua Biblia yako. Chapter 6 verse 15. Naomba utusomee Shefa. First Corinthians chapter 5 kama umeshaipata verse 14. Soma.
Chapter 6 verse 14.
Chapter 5 verse 14. Soma. Wakorintho wa kwanza Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 15. Soma.
Nasoma kwa jina la Yesu. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo kuwa na kufanya viungo vya kahaba? Hasha!
Unaona Mungu anasema hamjui ya kwamba miili yenu ni viungo.
In other words, you are the temple of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyinyi ni hekalu la Roho Sema mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Takatifu. Mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Nyinyi ni viungo vya Yesu Kristo. Amen. We are parts of Jesus Christ. Kivipi? Wewe ni mkono wa Mungu. Amen. Wewe ni Mungu wa Mungu. Ndio unaona Mungu atembei duniani na miguu, anaacha wewe utembee. Wakati unatembea, yeye tunasema Mungu anatembea. Kwa nini? Umebeba Mungu ndani yako. Aliyebeba Mungu sema Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yaani ukitembea Mungu anatembea. Ukiongea Mungu anaongea. Ukitazama Mungu anatazama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona tu wakati mwingine mtu ako na mashetani, umtazame tu hivi anaanza kutetemeka. Kwa nini? Haya ni madirisha ya Mungu aliye ndani yangu kutazamia. Kwa hivyo wakati nakutazama hivi, sio mimi nakutazama, haya ni madirisha ya Mungu kukutazama. Kwa hivyo kinachofanya utetemeke ni nini? Ni Mungu aliye ndani yako. Kwa hivyo sisi ni viungo vya Yesu Kristo. Sema mimi ni kiungo cha Yesu Kristo.
Mimi ni kiungo cha Yesu Kristo.
Mpe Bwana Yesu makofi. Yohana wa kwanza, 1 John chapter 4 verse 1 John. Fungua kitabu cha waraka wa Yohana. Naenda kumalizia sasa. Yarakatarabushaka. 1 John. Fungua waraka wa kwanza wa Yohana 4. 4 na mstari wa 17. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 17. Imeandikwa, katika hili pendo limekamilishwa kwetu. Sema katika hili, sema katika hili, sema katika hili pendo, sema katika hili pendo limekamilishwa kwetu, limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri.
Katika hili, katika hili, katika hili tendo, katika hili pendo limekamilishwa kwetu, limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri,
Sema kama mtu ambaye ana ujasiri, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo, kwa kuwa kama yeye alivyo.
ili tuwe na ujasiri kwa kama yeye alivyo, kama yeye
Nani alivyo?
Mungu, Mungu,
Nani? Nani? Aha. Na kama yeye alivyo,
kama yeye alivyo.
ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Ningekuwa wewe ningekupa makofi. Unaona Biblia ni very interesting. Inasema hivi. Unajua mimi I want you to know who you are. Maandiko inasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Katika hili pendo limekamilishwa. Maanake bila hili pendo halijakamilika. Ila maandiko inasema na katika hili pendo limekamilishwa. Wapi? Kwetu. Aha. Ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu. Tunahitaji kuwa na ujasiri siku ya hukumu. Sema mimi nitakuwa na ujasiri siku ya hukumu.
Mimi nitakuwa na ujasiri siku ya
Kuna watu wakisikia hukumu wanaanza kusikia kama miguu inacheza cheza ikiisha nguvu. Kwa nini hawajajigundua? Maandiko inasema ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni huu. In other words, when God says I create, na sisi tunasema tunaumba. Kumbe hujanielewa. Mungu akisema na kwa kupigwa kwake mimi wewe umepona, Mungu anasema hivyo, na wewe pia unasema hivyo hivyo ya kwamba na kwa kupigwa kwake mimi Kile unachokitaka hukitambui. Hauna ujasiri kwake. Jioni ya leo nataka uwe na ujasiri kwake.
Amen.
I want you to be confident of him. Paulo akasema ya kwamba I am confident in him, ya kwamba whatever my life ambayo nimeaminisha kwake, he is able to keep me up to that day. Yaani Paulo ako na ujasiri kweli. Na Mungu anataka tuwe na ujasiri ule ule, ya kwamba yeye alianza kazi nzuri ndani yangu. Kama ni mtu alianza. Kuna mtu alianza kazi nzuri ndani yako? Kuna mtu alikuokoa? Kakuokoa yeye, ameanza kukuundaunda wewe. In other words, yeye aliyeanza kazi nzuri kwako ataikamilisha katika siku hiyo ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema hivi, katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni hapa. In other words, ili ujasiri tulio nao ni kwamba when I'm walking, God is walking. Yaani ikiwa anaongea kama sasa hivi unasikia anaongea, Mungu anaongea. Yaani unielewi yani. Namaanisha hivi, nikitembea ni Mungu anatembea, nikiongea ni Mungu anatembea, anaongea, nikigusa tu Mungu anagusa, hata nikiangalia hivi Mungu anaangalia. In other words, Paulo akagundua lile jambo akasema hivi, sio mimi tena ninaoishi, bali Kristo yuaishi ndani yangu. It's no longer me who lives, but the life that I live, I live by faith in the Son of God. Naishi kwa imani ndani yake Kristo. Ukiwa na ujasiri wa aina hii, you will know ya kwamba the battle is not yours. Vita sio vyako, vita ni vya Bwana. Naye ashindanaye na Bwana, hata ingawa anaachilia masumbwi kwako, manake ni nini? Sio wewe anapiga, anapigana na Bwana. Maandiko inasema naye ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Lakini tatizo tuko nalo ni nini? Niko na vita vingi. In other words, unaanza kuichukulia ni mimi nina vita, sio wewe. Wewe na Mungu mko pamoja. Kwa hivyo wakati unaona una vita, wewe na Mungu mnapigwa vita na shetani. Kwa hivyo mna uwezo wa kumshinda. Kwa nini? Wewe na Mungu ni timu kubwa. You are greater than majeshi, majeshi. Na jeshi la Bwana halishindwi. Kwa nini halishindwi? Kwa sababu yeye aliye ndani yetu ameshashinda ulimwengu.
Amen.
Ashindi leo, wala ashashinda. Alisha kama angeshinda hata wewe ungekuwa ushameza. Ila alishashinda. Alishindaje pale msalabani miaka 2000 iliyopita? Aliambia shetani, alitoka, maandiko inasema akautoa uhai wake, akamfuata shetani kuzimu. Pale sema shetani na mashetani wake walikuwa wanashangilia pale, wanafikiria tushamaliza msalabani, kashakufa, kashaisha. Anashangaza ghafla, anaona tu ametokea mbele yake, anamwambia leta funguo. Hamna mjadala. Sasa alimwambia leta kichwa, leta kichwa, mbia kichwa haraka sana. Kwa nini? Hujaiona kitu mbaya kama umepigana na mtu Shepherd, umepigana mangumi, mmelimana, alafu umefikiria umemaliza, alafu umeenda umetulia mahali, then wakati huo umechoka, huna nguvu tena, tena natokea nakwambia, ulifikiria umeniweza, eh? Lete kichwa sasa. Bring the head. Hala tumekuwa tukiwatch boxing na wrestling, tunajua ni nini inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Leta kichwa. Shetani saa hii anatetemeka na shida hiyo. Amechomoka chomokaje kwa jamani, na nilikuwa nimeshamaliza. Kaambia bring your head. Shetani Yesu akakanyaga ile kichwa. Maandiko inasema na uzao wa mwanamke utamponda joka kichwa. Sisi ni uzao wa mwanamke, tunamponda joka kichwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Shetani Alishakanyangwa kichwa. Yaani alishakanyangwa yani. Ndio unaona Biblia inasema hivi ya kwamba he's like, manake sio yeye ni kama simba angurumaye, lakini sio simba. Ni kama mtu aseme inakaa kama umbo, lakini sio umbo. Ni nini? Ni paka. Havina wazi. Inafanya fanya mkia hivi unafikiria utakushinda. Utakimbia wewe. Ulikuwa unafikiria ni umbo alafu inakuja mpaka inatoa ulimi nje. Alafu saa hiyo umeshikwa na wasiwasi wa kukimbia. Bubuwazi. Unaangalia vizuri. Kumbe ni paka ile ya jirani. Na saa hiyo ulikuwa unaogopa unasema kwa jina, come on go. Mnaipumua. Kwa nini? Kwa sababu umegundua ushamshinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huu ndio ujasiri tulio naye kwake, ya kwamba kama alivyo yeye kule mbinguni ndivyo tulivyo na sisi. He is the commander of the army of the Lord, na sisi ni makomando pamoja na yeye. Haleluya.
Amen.
Yeye ni mshindi, alishinda kifo na mauti, na sisi kifo na mauti tunakikanyaga kanyaga kwa sababu ni Roho kwa jina la Yesu.
Amen.
Chini ya miguu yetu.
Kabisa.
Nataka leo ujielewe. I wish out of all these people nipate tu mmoja ambaye atanielewa. Nitajua vizuri sana vita vya Friday vitaeleweka. Hebu wewe usijielewe. Bali sio mwingine hata hawaandiki. Kama siku hiyo ataanza kukuuliza, ati alisema ni paka wa kabila la Yuda. Haandiki. Majeshi majeshi. Hey, kama alivyo mbinguni ndivyo tulivyo na sisi. Sema mimi huu upendo.
Mimi
Sema huu upendo katika hili.
katika hili, katika hili
Sema katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
nikamiliki tuwe na ujasiri katika siku
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, mimi nafanana na Mungu. Sema mimi ni kama Mungu hapa duniani, kwa jina la Yesu.
mimi kama Mungu hapa duniani,
Sema mimi niko kama vile Mungu wa mbinguni alivyo.
mimi kama
Zaburi 83 na 82 mstari wa 6 imeandikwa, mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye hai, wana wa Mungu aliye hai. Imesema mimi nimesema. Nani anasema hiyo maneno? Nani anasema hiyo maneno?
Mungu,
Sio Robinson. Sio Robinson. Haya, kwani hamsikii? Ni Robinson amesema. Nani amesema?
Mungu,
Ongea na sauti. Ongea na nguvu.
Mungu,
Ongea kama unamaanisha.
Mungu,
Ongea kama unaamini ni kweli.
Mungu,
Amini kama unaamini hii Biblia vile imeandikwa, Mungu amesema.
Mungu.
Maandiko inasema hivi. Mimi nimesema. Sio mimi nasema, sio Lydia anasema, huyu ni Mungu anasema. Ninyi ni miungu na wana wa Mungu aliye juu. Na wana wa Mungu aliye juu. Yote pia. Maana hii jambo limekamilika ya kwamba nyinyi ni miungu. Miungu kazi yao ni nini? Kwa Mungu. Kuongoza, kusema na iwe, kuumba ikaumbika. Mahali ambapo shetani analeta vunjo vunjo, tunamvunja, tunamtia hatua. Ambao anajinyemelea nyemelea, tunamwambia hama kwa jina la Yesu. Kumwambia hii sio sehemu yako, toka kwa jina la Yesu. Kazi ya Mungu. Put order where there is no order. Mimi napenda Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu wa mipango. Sisi ni miungu. Na hili jambo limekamilika leo. Yaani hili pendo limekamilika leo. Ya kwamba kama alivyo ndivyo tulivyo na sisi. Kama Mungu alivyo ndivyo tulivyo na sisi. Gusa aliye karibu nimwambie, na kama Mungu.
Kama alivyo Mungu,
Hey, simameni. Maana mwingine atajinyosha kwanza. Maana yake washachoka. Huko kwingine tamaliza siku nyingine. Sema na hili pendo limekamilishwa kwetu, ya kwamba
na hili pendo limekamilishwa kwetu, ya kwamba
kama alivyo Mungu ndivyo tulivyo na sisi.
kama alivyo Mungu
Kwa jina la Yesu imeandikwa, mimi nimesema ninyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Nimesema ninyi miungu na wana aliye juu nyote pia, kwa jina la Yesu.
Sema mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi mwana wa Mungu, mimi ni Mungu, mimi
Sema mimi ni Mungu. Sema mimi ni mwana wa Mungu aliye juu, na kama alivyo Mungu ndivyo nilivyo mimi.
ndivyo mimi.
Sasa ukitaka kutishia mtu, siku moja ukiwa unatembea ukutane tu na Muislamu, sawa, wape tu siri mahali, sababu nishaijaribisha. Amen.
Amen.
Upatane na nani? Na Muislamu.
Salama.
Kishapatana na Muislamu akuulize, muongea ongea kidogo, umsalimia nini? Alafu ukiona anaanza kuongea mambo yake ya kidini, mwambie sikiza, mimi ni mwana wa Mungu. Alafu rudi mwambie mimi ni Mungu. Nakwambia siku hiyo utaona akikimbia mwenyewe, hahitaji kukimbizwa. Hahitaji.
Kukimbizwa.
Nilijaribisha one time tukiwa Tanga. Wakati huo baba hapo ametufundisha mambo ya wana. Kwa hivyo mimi nilikuwa tu nimesoma andiko huko mbeleni. Sasa tunatoka kongamano la Tanga. Tumekaa kwenye matatu, ni jioni tunaelekea boda, lakini maeneo ya Tanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaenda, gari ikawa imejaa, hakuna viti. Na si mnajua kulingana na kati ya Waislamu they don't regard wanawake sana, sio? Eh? Wanakuanga na kama dharau fulani. Wanaamini wanawake na kukaa tu nyumbani, waolewe wengi, wapike hizo vitu. Isipokuwa ni saa hii kunaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku hiyo tumeingia kwa gari, tukawa tunaongea. Sasa mimi sijui nilishikwa na ni roho nzuri tu, roho nzuri tu kama ile inashikanga hivi. Hiyo roho nzuri siku hiyo ikanishika kama ile inashikanga Pastor Maono. Hiyo roho iliponishika nikasema, mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Tunaongea yani. Nikaa tunaongea tunasema, hey, na hiyo mkutano ilikuwa nzuri jamani. Sasa ukiona mikutano kama hiyo, wana wa Mungu huwa wanafurahi sana. Wana wazee wakasema, nani wanasema mwana wa Mungu? Nikasema, excuse me, mimi ni mwana wa Mungu. Akasema Mungu anazaanga. Nikamwambia ashazaa, mimi ni mmoja wao alishazaliwa. Yaani yule mzee akakasirika na akona ile kakofia ile ya ugali imevaa hizo mabaragashia zao zote. Akasema, he? Nikasema mimi nimesema mimi ni mwana wa Mungu. Yaani tulienda hivyo, wamama walikuwa wamekaa kiti ya nyuma Waislamu. Wakasema, he, kama kumepatikana mwana wa Mungu basi tumuondokee apate kiti. Kusema ukweli, watu wazima nikisema ni watu wazee wako na umri, wakasonga mpaka mwisho. Sema basi mwana wa Mungu akae. Nikasema na kama alivyo ndivyo nilivyo na mimi. Haleluya.
Amen.
Gari ikajaa vurugu yani. Mzee akaniangalia hivi na jicho ya kuniambia shut up. Na mimi namwambia excuse me, mwana wa Mungu anaongea kwenye matatu leo. Yule mzee akakasirika. Akasema siwezi tembea kwa gari kwa na mwana wa Mungu. Akashuka. Kwa darkness, place very dark. Amekasirika hata aongei na mtu. Karibu angushe makanga kwa mlango, anambia ondoka haraka. Nishuke, akashuka in a dark place. Aliposhuka nikajua kimeeleweka. Haleluya.
Amen.
Wale wamama wakakaa pale hawanigusi. Na sio wanaongeleshana wenyewe. Na mimi nasema mwana wa Mungu hapa anatembea. Haleluya. Mwana wa Mungu anarudi, anaenda kwenye boda ndio avuke aingie Mombasa. Yaani ninafanya out of bila kuelewa sana. Ila sasa baadaye nilipokaa chini ya Baba Askofu Gwajima akaniambia ukweli. Akaniambia na hili pendo limekamilika.
Mungu inaomba, inasema kupisha nawe utafunguliwa. Anasema Mungu inaitisha ipewe. Shetani akisimama mbele tunasema fyeka ewe shetani na kulazimisha ondoka. Shetani mwenyewe anasikia mwana wa Mungu anaongea. Hana lake, lazima ondoke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda pale, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, mimi Bwana naomba unihurumie. Shetani anakuangalia, anaona wewe. Kanyaga kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tujitambue. God wants us to know who we are. Niko na maandiko mengi mengi tunafundisha siku nyingine. Ila kwa leo, hata kama hukumbuki mambo ingine yote, wakati unaomba sasa, nataka ubadilishe lugha. Nataka ubadilishe nini? I want you to change your style of fighting. Nataka ubadilishe jinsi unaomba. Ya kwamba Baba Mungu, mimi ni mwana yatima, mimi ni mtu mwenye shida nyingi, nimesahaulika Bwana. Unajua tulikaa darasa, ndugu mmoja is unfortunate nisikia aliaga, akawa anaomba pale sana, akasema, Baba, nimeacha mke wangu na mtoto wangu, huku kuna njaa sana, hebu angalia mimi nimekuwa skeleton. Yesu, hebu hesabu mifupa sasa. Na anatarajia Yesu asikie. There are people who pray like that. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema leo mimi ni chumvi ya ulimwengu.
Leo mimi
Sema anayeongea leo ni chumvi ya ulimwengu. Ni chumvi ya ulimwengu. Sema anayeongea leo ni chumvi ya ulimwengu.
naongea leo,
Ni chumvi ya ulimwengu. Anayeongea leo ni nuru ya dunia.
naongea leo, nuru ya
Anayeongea leo ni mwana wa Mungu.
naongea leo, mwana anaongea, rafiki wa Mungu anaongea, Mungu, jina la Yesu, jina la Yesu, mimi sio mtumwa tena, bali mimi mwana wa Mungu, mimi mwana wa Mungu.
Anayeongea ni rafiki wa Mungu. Anayeongea ni Mungu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sema mimi sio mtumwa tena, bali mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Sema ewe shetani, sikia sauti ya mwana wa Mungu.
Ewe shetani, sikia sauti mwana wa Mungu,
Anasema achia afya yangu, achia mafanikio yangu, achia ndoa yangu, achia biashara yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
chia yangu, chia yangu, chia ndoa yangu, chia biashara yangu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Nataka tufanye mazoezi kama dakika 5. Maandiko inasema katika kitabu cha Isaia 41 na mstari wa 15, tazama nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupulia. Wewe ni chombo kikali kipya, sio chombo kizee. Hey. Mwakubuzi aliye karibu mwambie mimi chombo kikali kipya cha kupulia chenye meno.
Mimi chombo kipya cha kupulia chenye meno, chenye meno, chenye meno.
Sema chenye meno, chenye meno. Wewe ni chombo kikali kipya cha kupulia chenye meno. Sema mimi nitaifikisha milima na kuisaga na kuifanya vilima kuwa kama makapi.
Mimi nitaifikisha milima na kuisaga, kuifanya vilima kuwa kama makapi.
Hiyo ni chombo sasa. Sasa ukiwa na ahadi kama hizi utaogopa ya kwamba mimi ni chombo kipya kikali. Sema mimi, sema kuanzia sasa navaa uwezo, navaa mamlaka, navaa kinywa cha Mungu kwa jina la Yesu. Imeandikwa, mimi ni chumvi ya ulimwengu, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Ya ulimwengu,
Sema mimi ni matawi ya mzabibu. Sema mimi ni rafiki wa Mungu. Sema mimi ni mwana wa Mungu. Sema mimi niko kama vile alivyo Mungu kule mbinguni.
kama Mungu
Sema mimi ni Mungu na mwana wa Mungu aliye juu.
mimi Mungu na mwana wa Mungu aliye juu, mimi chombo kipya kale kulia meno,
Sema mimi ni chombo kipya kikali cha kupulia chenye meno. Sema nitaifikisha milima na kuisaga na
taifikisha milima saga
Damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa kwamba kwa kusudi hili mwana wa Mungu amedhihirishwa ili azivunje kazi zote za shetani kwa damu ya mwana-kondoo. Mimi ni silaha za Bwana. Kuanzia sasa navunja vunja kila kazi za yule mwovu maishani mwangu kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu. Na saga saga leo kila kazi za shetani kwenye kanisa la Kristo kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Na saga saga kila kazi za shetani, magonjwa yote, mashetani wote, mapepo wote, kila hali zilizotengenezwa na mapepo kuanzia sasa na saga saga, maana mimi ni chombo chenye meno cha kupulia rekapasakata yandakapashakapa erakamayano ikamamamama yandakapasakata. Na saga saga kila kazi za yule mwovu shetani kwenye maisha yangu, kwenye maikaria, kwenye ndoa yangu, kwenye biashara zangu, kwenye afya yangu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwenye huduma yangu, na saga saga, na saga saga leo, na saga saga leo, naangusha chini, maana kusudi la Yesu ya kwamba kudhihirisha na kuvunja kila kazi za yule mwovu shetani kwa damu ya mwana-kondoo. Kazi zote za mashetani, kazi zote za mashetani kwenye kanisa tunasagasaga leo, tunasagasaga leo. Sisi ni wana wa Bwana, sisi ni wana wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu. Tumepewa nguvu na Mungu wetu, tu kama yeye, tu kama yeye, tu kama yeye. Maana imeandikwa ya kwamba kama vile yeye alivyo na sisi ndivyo tulivyo. Yeye alishinda mauti, kuanzia sasa roho ya mauti tunaishinda kwa damu ya mwana-kondoo. Yeye alimshinda shetani na sisi leo tunamshinda shetani na kazi zake zote, shetani na mawakala zake zote, shetani na mipango yote, shetani na matukio yake tunamshinda leo, maana sisi ni wa Bwana kama vile yeye alivyo ndivyo tulivyo. Yeye alishinda kaburi na sisi tu washindi ndani yake Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Yandarababo hela mashakata hela baba, sisi ni miungu na wana walio juu, na wana walio juu. Natangaza ya kwamba shetani hauna lako leo. Tunakushinda leo kwa damu ya Yesu, tunakushinda leo kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Tunatangaza kanisa limeshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Iramakashakapa yeyote aliyeingia kwenye ibada leo, natangaza ya kwamba ameshinda. Kuna mwingine aliingia na huzuni, lakini ameshinda, maana amejielewa, amejitambua ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, ya kwamba yeye ni chombo cha Bwana, ya kwamba yeye ni chumvi ya ulimwengu, ya kwamba yeye Yesu ni mzabibu, lakini yeye ni tawi, na akikaa ndani ya Yesu atazaa zaidi zaidi kwa utukufu wa jina la Yesu.
Amen. Amen. Bwana wa Mungu, majeshi majeshi, tumevunja vunja milima, tumevunja vunja, tumesiaga siaga vilima vyote kama makapi, tumesiaga.
Majeshi ya Bwana. Tumesiaga kabisa.
Makofi kwa Bwana Yesu. Najua nilikuwa tunakumbuka andiko lingine liko kwenye kitabu cha Yeremia 51. Nataka tumtolee Bwana sadaka zetu sasa. Shika sadaka yako, tunataka tumtolee Bwana. Shika sadaka yako kwanza, uombe ili tumtolee Bwana. Ikiwa namalizia, naomba ukae, kaa chini, kaa ndio tumtolee Bwana sadaka zetu. Shika sadaka yako. Baba Mungu, kwa jina la Yesu, asante kwa matoleo ambayo tunaleta kwa nyumba yako kwa jina la Yesu. Naunganisha sadaka hii na kichwa cha somo la leo, kujitambua sisi ni nani. Na leo kwa jina la Yesu natangaza macho ya mtu huyu afunguliwe, ajitambue yeye ni nani, ili aishi maisha ya ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza baraka anapokutolea sadaka hizi na moyo wa kupenda, anaolete fungu la 10 na lazimisha dirisha za mbinguni zimfungukie na umwagie baraka mpaka akose mahali pa kuweka. Nakemea nzige, turutu na viwavi hazitaharibu mizabibu yake, lakini zitazaa 30-fold, 60-fold, 100-fold in the name of Jesus. Amen. Sema amen.
Amen.
So nilikuwa nasema jambo, nasema maandiko ni mengi sana ya kukuonyesha wewe ni nani. Amen. Amen.
Amen.
Cha muhimu ni kujitambua wewe ni nani.
Ni nani?
Ukishajitambua utaishi maisha ya ushindi. Ile hofu na kuanga nayo usiku inaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanakuanga na woga kabisa.
Yaani akikaa anaogopa kweli. Kwanza akisikia kama Friday, sasa leo majeshi majeshi, tunataka tushambulie Endomaria. Sasa tutashambulia hiyo kweli, tutalala aje? Tukishawashambulia wiki mzima zitapigwa. Mwingine akisikia wiki hii kila mtu tunataka tuwe na muda wa kushambulia makomando sita wa kuzimu. Anaanza kuona kifo kinakaribia. Kuna watu ukiambia kujaribu unaambiwa usithubutu kuguza huyo. Lakini kwa nini? Sababu hujajitambua mama. Ukijitambua tu unaishi maisha ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye ukisoma pia Yeremia, kitabu cha Yeremia 51 mstari wa 20 kuelekea hapo mpaka 23, maandiko inasema wewe rungu langu na silaha zangu za vita. Kumbe wewe silaha za Bwana za vita. In other words, kwenye ulimwengu wa roho, ukisema naingia katika ulimwengu wa roho, tayari unageuka kuwa roho. Nageuka kuwa rungu. Wale wako rohoni wanaona rungu linapiga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema navunja vunja mkulima na jozi lake la ng'ombe. Ukisema hivyo, wale walikuwa pale wanasikia paa, wanavunjwa. Navunja vunja farasi na mpanda farasi. Kwa kusema hivyo washavunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Navunja vunja gari la vita na aliyechukuliwa ndani yake. Ukisema hivyo, ulimwengu wa roho tayari ushakugeuza kuwa roho. Kwa nini? You are a spirit. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi. Na mjue sasa wale tunaopigana nao ni roho pia, si ni maroho.
Majeshi. Ndio.
Kwa hivyo ukiwa mwilini huwezi ukawashinda. Sasa unaona wale watu ambao wamezoea kuomba maombi ya kawaida, Baba Mungu, ninakulilia Bwana, matatizo ya kazi Bwana, ninaomba uiondoe. Haleluya. Ninaomba utembee kwenye nyumba yetu, utuondolee udhaifu Bwana, utuondolee usingizi Bwana, utuondolee ajali Bwana. Ataondoa akiwa wapi? Kama alivyo Mungu kule mbinguni, ndivyo tulivyo, ndivyo tulivyo.
Na sisi. Na sisi.
Tosha. Ujue ya kwamba wewe na yeye you are dignity. Ni nyinyi wote mnaondoa, sio yeye. Yeye anasema ondoa, nimekupa mamlaka na amri, nimeshakupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni kinywa cha Mungu duniani. Yaani ukishajitambua tu, hata kama leo umeshika maneno mawili matatu, enda ufanye experiment. Enda ufanye nini?
Experiment.
Fanya nini? Mazoezi. Usiku wa leo amka, hata kama ni saa 4 kabla hujalala. Sema leo mwana wa Mungu anaomba. Haleluya. Mashetani jipangeni, kwa sababu aliyejipanga naye ni mwana wa Mungu. Nafikiri watakaa kwa kungojea. Kwa kusema hivyo kwenye ulimwengu wa roho wanaona Yesu, watakaa. Watakaa.
Hapana.
Aliyewaumba wapigane na yeye, ishafanyika. Ati Habila anakuja ngumi, tulimane Bwana. Inawezekana? Haiwezekani, kwa sababu yeye ni babake. Wale hawawezi kwa sababu wameumbwa na nani? Na yeye. Kwa hivyo hawawezi wakajipanga tupigane na yeye. Wanakumbuka miaka ile. Wanakumbuka Ufunuo 12 mstari wa 7, kulikuwa na vita.
Mbinguni.
Kwanza unawakumbusha hiyo andiko. Waambisha nyinyi, hebu kumbukeni siku ile, sema tunawaambia, nyinyi ndio mnazuia biashara yangu, ndio mnashikilia customers. Hebu kumbukeni kulikuwa na vita mbinguni. Wewe shetani, hebu kumbuka hiyo. Malaika Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka ambao ni wewe, aitwaye Ibilisi na Shetani, na yeye na malaika zake wakapigana pamoja naye, lakini hawakushinda, na mahali pao hapakuonekana tena mbinguni, akatupwa hata nchi. Na wewe sasa hutashinda kwa jina la Yesu. Na hapa nchini umetupwa vile vile walikutupa hapa, na mimi nakutupa nje. Ataka si alitupwa huko, na hapa tunamtupa tena.
Yes. Ndio. Amen.
Atasimama kweli?
Hawezi.
Hata kwa ndoa atakaa, kwa biashara atakaa, kwa watoto atakaa,
Hawezi.
Kujitambua. Amen.
Amen.
Nguvu za maombi yako zitatokana na kujijua wewe ni nani. Nguvu za ushindi wa maisha yako, wa familia yako, wa huduma yako inatokana na kujijua wewe ni nani. Usipojijua wewe ni nani, utaishi maisha ya kushindwa shindwa. Utaishi maisha ya kulialia, unasema Mungu hajatenda, lakini naye Mungu anasema si utende. Sisi wote ni watendaji.
Mtende.
Utende. Sasa wewe unangoja atende, naye anangojea utende. Si, Mungu naomba uniondolee shetani na madhaifu yake yote, ataondoa aje? Naye anangoja utende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukifanya hivyo tutaishi na ushindi sana kwa jina la Yesu. Naomba tusimame sasa. Kabla sijahairisha mchungaji SMP kutoka Kisii, naomba angalau tumpe kachansa tusalimie kweli eh?
Ndio.
Mpigeni makofi.
Amen.
Karibu sana Pastor Imani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amejaa tele.
Eh.
Hey. Amejaa vingi vingi
Nina furaha sana kusema kweli kufika tena Ruiru kwa mara yangu ya pili, lakini mimi ni mwenyeji, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Kwani leo kuna mfungo,
Hamna.
kuna watu wa koloni sana.
sana.
Taarifa za kule Moshi, tulikuwa Moshi hapo, kulikuwa na semina almost mwezi mzima sasa. Kusema kweli ni tumeona Mungu anaendelea kutenda tena,
Amen.
Amen.
na tumedhamiria kuja, wamedhamiria kuja huku,
Amen.
Amen.
tutaeleweka.
Amen.
Hizi ni salamu tu kuleta kwenu, jitie moyo, mwaka wa mavuno.
Amen.
Amen.
Amina.
Wamedhamiria kuja wapi?
Huko
Kenya.
Mungu awabariki.
Amen.
Mpe Bwana Yesu makofi sana. Naomba tusimame sasa. Epi sipunge mkono hata wewe jamani.
majeshi ya Bwana.
Majeshi ya Bwana.
Ni kitu nampenda. Najua kuna wageni kwa nyumba, si ndio?
Ndio.
Mara yako ya kwanza kuja kushiriki na sisi, angalau tupungie.